Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia, lakini pia naihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha mastata'tum, kila mmoja amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri awezavyo, kwa kujilazimisha, kwa kujitahidi namna awezavyo kuweza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unao uwezo wa kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada ya swala, basi swali. Kama unao uwezo wa kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka kwa wingi, toa sadaka. Unao uwezo wa kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wasiojiweza, saidia. Kwa kuwatendea wazazi wema, basi watendee. Kama ni kwa kuunga undugu, basi unga undugu. Lakini mtu asiseme kwamba huu ndo uwezo wangu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, wakati anao uwezo zaidi hapo. Utakuwa unajiibia kheri mwenyewe, unajisababishia madhara wewe mwenyewe, kwamba jambo unalo uwezo nalo lakini hulifanyi. Na siku ya siku, fala talumanna ila nafsaka, usije ukalaumu isipokuwa uilaumu nafsi yako. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu, mwezi wa Muharram, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Rajab. Msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo, kwa maana ya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, mwogopeni Mwenyezi Mungu ndani ya miezi hiyo, lakini hata miezi mingine, ila miezi hii ina utofauti wake. Ni miezi mitukufu, ameichagua Mwenyezi Mungu kwamba ni mitukufu. Yauma khalaqa samawati wal ardh, siku alipoumba mbingu na ardhi, miezi hii ikaifanya ni mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Khutba yetu itazungumzia miamala na watu, kuamiliana na watu au kuamiliana na watu kwa uzuri, lakini usiweke kinyongo, usiweke kifundo. Baada ya kuamiliana na mwenzio pakatokea hitilafu kidogo, pakatokea kutokuelewana kidogo, alhiqdu, kifundo, asili yake ni ghadhab, hasira. Umefanyiwa jambo na mwenzio, pametokea jambo wewe na mwenzio, ukakasirika au ukakasirishwa, lakini hasira hazikwisha, zikazaa kinyongo, zikazaa kifundo, ukamchukia. Baada ya kumchukia unakusudia kulipiza, sawasawa ukalipiza au usilipize, lakini tayari ndani ya moyo wako ushamwekea jambo, ushamwekea jambo kama vile unamvizia, pakitokea hali fulani na mimi nitamfanyia kitu fulani, naye akifanya hivi na mimi nitamfanyia hivi, mnaviziana. Lakini ulianza wewe baada ya kukasirika, baada ya kukasirishwa, ukazaa ndani ya moyo wako al-ghibnu, chuki.
Ikazaa ikawepo ndani ya moyo wako. Ni jambo ambalo halionekani. Baadhi wanachuoni wanasema kifundo au kinyongo ni katika madhambi makubwa ya ndani, ni katika madhambi makubwa. Na wengi wetu tumechukiana, tumewekana vifundo na jamaa zetu na wazazi wetu na marafiki zetu, majirani, kwa sababu ndogo ndogo, mambo ambayo yaliwezekana kusameheana, lakini sheitani akakukoleza moto, ukakasirika, ukakasirishwa, ukaweka kinyongo, ukaweka kifundo, wamsubiria na yeye ipatikane nafasi umfanyie jambo fulani. Saa nyingine tukafikia hata kuombeana ubaya. Una shida, una shida, unahitaji msaada, nani akusaidie? Ukamuona fulani anaweza kunisaidia kwa jinsi mnavyoelewana naye na kwa jinsi ya uwezo wako na wake ulivyo, ukaamini atanisaidia, ukamwendea, ukamweleza shida yako, lakini na yeye kwa ukweli kabisa akakwambia, leo utanisame, umekuja wakati ambao hata mimi sipo vizuri, naomba unisamee, ningekusaidia, lakini hebu jaribu sehemu nyingine, labda kwa kipindi hiki hapana, labda baada ya mwezi mmoja, miezi miwili. Tayari ndani ya moyo wako ukajenga dhana, kwa nini ameninyima? Bahati mbaya akatokea mtu mwingine, au ulimuona au umesikia amesaidiwa kabla yako, kabla ya wewe kwenda au baada ya wewe kwenda, amesaidiwa, amepewa. Tayari ukajenga dhana mbaya, dhana ikazaa hasira. Baada ya hasira pakazaliwa kinyongo, fundo ndani ya moyo, wakati amekwambia ukweli, lakini kwa sababu hatujui ndani ya mioyo ya wenzetu pana nini, moja kwa moja ukaamini ameninyima tu, bwana fulani amemsaidia, bwana fulani amempa. Yawezekana wewe ulichotaka ni kikubwa, mwenzio ametaka kidogo. Lakini pia yawezekana ulipokwenda wewe kweli alikuwa hana, alipokwenda mwenzio akawa anacho. Lazima tujengeana dhana nzuri, dhannu bilmu'minina khaira, tudhaniane vizuri, vinginevyo tutaishi kiwadui, na matokeo mwisho ya kifundo ya kinyongo ni kujenga uadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo anaisimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, man yattali'u al'ana fahuwa min ahli aljanna, atakayeingia muda mfupi ujao basi huyo ni katika watu wa peponi. Baada ya muda akaingia Abu Darda. Siku ya pili Mtume akiwa anazungumza akatamka tena, man yattali'u al'ana fahuwa min ahli aljanna, atakayeingia muda mfupi basi huyo ni katika watu wa peponi. Akaingia Abu Darda tena. Siku ya tatu Mtume akazungumza vile vile na akaingia yule yule Abu Darda. Sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As akataka kujua Abu Darda huyu ninayemjua ambaye mimi na yeye hatuna tofauti katika utendaji wa mambo ya kheri. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeingia ni katika watu wa peponi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu? Lipi jipya zuri la kheri analolifanya Abu Darda ambalo mimi silifanya? Abdullah ibn Amr ibn al-As anajiuliza maswali, lipi kwa lipi? Abu Darda ni mtu wa kawaida. Bahati mbaya au bahati nzuri, kuna ambao wanaotenda mambo mbalimbali ya kheri wala huwezi kumjua kwa hali yoyote, labda aseme, utamchunguza sana na usipate chochote, kwa sababu kuna matendo mengine ni ya moyoni. Sio lazima atoe sadaka umuone, sio lazima asimame afundishe atoe dawa, sio lazima asaidie maeneo fulani. Ndani ya moyo tu akafanya jambo kwa moyo wake na likawa ni sababu kubwa ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Amr ibn al-As akamfuata Abu Darda, akamtaka radhi, akatoa na sababu kwamba anataka awe naye kwa muda wa siku tatu. Abu Darda akamwambia ahlan wa sahlan, ruhusa, karibu. Akawa ni mgeni wake. Siku ya kwanza wamemaliza chakula cha jioni, kila mmoja akaenda kulala au alilala pamoja. Anasema amelala hadi alfajiri, sikumuona ameamka akafanya ibada yoyote zaidi ya kwamba anapogeuka anamsabihi Mwenyezi Mungu. Anapogeuka tu kitandani, sehemu alolala, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya hivyo sikumuona chochote akikifanya, wala hafungi, hasimami usiku akaswali, haonekani akitoa sadaka, wala akiwasaidia majirani wala ndugu. Siku ya kwanza ikapita, pia siku ya pili, siku ya tatu, ikawa siku alizoomba Abdullah ibn Amr ibn al-As zimeisha na hakuona jipya. Akamwaga. Lakini baada ya kumwaga ameondoka, kabidi arudi na kumwambia kwamba sio kwamba nilikuwa na dharura sana kwamba ilinishinda mpaka nikaja kwako, bali nilikuja kwako makusudi kutaka kujua, kukuchunguza ni kheri gani unayoifanya. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa tumekaa naye akasema atakaingia ni katika watu wa peponi, ukaingia wewe siku ya kwanza, siku ya pili tena ukaingia wewe, na siku ya tatu ukaingia wewe. Nimekuangalia ndani ya siku tatu sikuona jipya. Abu Darda akamwambia, labda Mtume alikuwa anazungumza nini? Akamwambia alikuwa anazungumzia kuhusu alhiqdu, kinyongo, kifundo. Akamwambia radhiallahu anhu Abu Darda kwamba hiyo ni sababu. Mimi simuwekei Muislamu mwenzangu kinyongo, simuwekei Muislamu mwanadamu yeyote kifundo, na hasa ninapokwenda kulala namsamehe kila aliyenikosea. Siweki chochote ndani ya moyo wangu kwamba chuki, hajanifurahisha, hajanipendezesha, nikamlaumu. Sifanyi hivyo. Namsamehe kila aliyenikosea, kila aliyefanya lolote dhidi yangu, nafanya hivyo. Abdullah ibn Amr ibn al-As akamwambia naam, hiyo ndo sababu. Tuangalie maisha yetu tunayoishi.
Ni maisha ya kutegemeana, ya kusaidiana. Huwezi ukaishi kila jambo ukajitosheleza. Lazima utahitaji msaada kwa ndugu, kwa jamaa, kwa jirani, hata kwa mtoto mdogo utahitaji kusaidiwa. Sasa unapohitaji msaada ikawa hukusaidiwa kama ulivyotarajia, basi usiwe na dhana yoyote ndani ya moyo wako. Badala yake ikazaa chuki, na mwisho ikazaa kifundo na kinyongo, mwisho yote ikawa ni uadui baina yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkemea Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu baada ya tukio la kusingiziwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiallahu anha kwamba amefanya zina. Mistah alikuwa akiishi kwa Abu Bakr ni Siddiq, Abu Bakr akimsaidia haja zake zote, lakini baada ya tukio la Aisha, Mistah aliingia katika mkumbo wa kumsema vibaya Aisha radhiallahu anha. Halafu mwisho zikaja aya kumtakasa mama Aisha radhiallahu anha. Katika ambao walihusika walikuwa watu watatu ambao ndo walilikuza jambo zaidi. Katika hao ni Mistah ambaye alikuwa akisaidiwa na Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakri akakata msaada kwa sababu amemchukia. Kwa nini afanye hivi? Mtoto wangu, mke wa Mtume. Akachukia, akakata msaada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu lilqurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wala ya'tali, wasiape wale ambao wana fadhila, wenye uwezo, wenye ufadhili, wasiape. Na wale ambao wana nafasi kwamba hawatowasaidia tena waliokuwa wakiwasaidia mwanzo, kwa sababu ya chuki ambazo zimeingia ndani ya mioyo yao, wasiape wale wenye fadhila na uwezo kutokuwasaidia waliokuwa wakiwasaidia kabla, katika jamaa zao, katika maskini na walohama kutoka Maka kuja Madina. Mwenyezi Mungu akasema, waliafu, wasamehe, kuweni wasamehevu, waliyasfahu, watupilia mbali zile dhana, watupilia mbali zile hasira zao, watakase mioyo yao, wasafishe nafsi zao. Ni mambo yanatokea kwa wanadamu, ni jambo haliwezi kuepukika. Hakuna asiyekosea, hakuna asiyeweza kumfanyia mkwaruzo mwenzie, ni vitu vya kawaida. Sasa mbora ni yupi? Ni yule ambaye anayewahi kusamehe, akaona kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu, anakosea kama ninavyokosea mimi, anaweza kumkwaza mwingine kama mimi ninavyoweza kumkwaza mwenzangu, akasamehe. Mwenyezi Mungu anasema, ala tuhibuna, hivi hampendi an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu akawasameheni? Mpaka mnaweka vifundo kiasi hicho. Tupo katika hawa ambao tupo hapa sasa hivi, tumechukiana na wazazi wetu kwa sababu mzazi hataki kukusaidia. Unamdhania kwamba anao uwezo lakini hakusaidii, ukajenga dhana ya hivyo, ukamchukia mzazi wako. Wapo tumechukiana na jamaa zetu, ndugu zetu, baada ya kuona kwamba anao uwezo kunisaidia lakini hanisaidii.
Ukampa kijana wako amsaidie kumsomesha, pakatokea dharura fulani kati ya wewe na yeye au mtoto na yeye, akachukia akamtoa yule mtoto wako, ukakasirishwa, ukachukiana, ukawekana vifundo. Ni mambo ambayo tuyasikia sasa hivi. Mume amemuua mke au mke kamuua mume, mtoto kamuua baba, baba kamuua mtoto, majirani wameuana. Asili yake ni hasira. Kwanza asili yake ni dhana, pili hasira ikaongezeka, tatu kuwekeana vinyongo na vifundo, ikazaa uadui, ikaleta matatizo katika jamii. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wasamehevu, tutupilia mbali zile dhana. Unapohukumu, hukumu kwa yakini na elimu ya kweli kwamba hili lipo, na kama lipo usibaki nalo katika moyo, mwambie anayekukwaza, zungumza naye. Kama huwezi kuzungumza naye, tafuta ambaye anaye mwenye uwezo wa kumkabili, alimfikishe hilo, lakini sio kuchukiana. Mwenyezi Mungu anatukataza hivyo. Ala tuhibbun, hivi hampendi an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Twashindwa kusameheana sisi kwa sisi. Mangapi tunayomuudhi Mwenyezi Mungu? Kuna wakati tukakaa katika maskani hadi vipindi vya swala vikapita, maana Mwenyezi Mungu hajakasirisha wakati ule ule akata riziki yako asikupe, lakini bado ukaishi maisha mazuri. Mara ngapi tunamkosea Mwenyezi Mungu hata katika maneno, tukazungumza maneno sio, lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kutupa riziki na afya nzuri. Unaonaje kama Mwenyezi Mungu angekuwa na hasira kama zetu hivi za ghafla, amekukera jambo fulani mwenzio, kamuudhi, ukafanya jambo fulani ukalipiza, Mwenyezi Mungu angetufanyia hivyo ingekuwaje? Tusingebaki katika ulimwengu hata mmoja, wote tungeishi, wote tungemalizika, tusingebakia hata mmoja, kwa sababu tunamuudhi Mwenyezi Mungu mara nyingi mno kuliko tunavyoudhiana sisi kwa sisi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah alladhi khalaqana صورنا فأحسن صورنا وإليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Tukimalizia khutba yetu ambayo tunazungumzia ubaya wa kuwekeana vinyongo, hatari ya kuchukiana, kuwekeana vifundo, mwisho ikazaa uadui, ikawa hamna kusemana, hamna kuzungumza, hamna kusaidiana, ukawa ni adui na sheitani akakoleza moto, mkachukiana au tukachukiana moja kwa moja. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam wamefundisha kila kitu. Hakuna hata jambo moja isipokuwa tumeelekezwa ndani ya Qur'ani au ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kimsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, mengi mabaya alofanyiwa hakuwahi kulipiza, na kama alilipiza basi lilikuwa ni jambo baya dhidi ya Uislamu, sio kwake yeye binafsi. Jambo baya dhidi ya Uislamu alilipiza kweli, lakini kukosewa yeye kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa na tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchukia wala kuweka kifundo. Masahaba kadhaa kabla ya kusilimu walimwekea vifundo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi yao Mtume akawajua, lakini hakuwahi kusema chochote, bali akawa akiwaombea dua kumtaka Mwenyezi Mungu awasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukimbilia katika mji wa Taif, ambako alidhani kwamba ataenda kupata msaada, lakini akapigwa akaumizwa. Jibril anamjia anamwambia, nimekuja na malakul jibal, malaika wa milima, nimekuja naye, anasubiri amri yako utakayosema aifanyie kazi. Lao Mtume angekuwa ameweka kifundo kuwawekea watu wa Taif, alikuwa nao uwezo kumwambia malakul jibal waangamize watu wa Taif, lakini akasema nataraji kutoka katika migongo yao watu ambao watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo silipizi kwa lolote wala siwachukii, bali Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuhusu hali zao. Na wakaja wakatokea masahaba wazuri kutoka katika mji wa Taif. Abu Lahab, adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimchimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam shimo aangukie, akamwalika Mtume aje kwake. Mtume anakaribia, anaambiwa na Jibril, rudi, kuna hatari mbele yako. Mtume anageuka anarudi. Abu Lahabi anatoka nyumbani kwake anamkimbilia Mtume, ya Rasulullah, njoo, mbona unageuka unarudi? Akaangukia yeye, aliyechimba shimo akaangukia yeye, akaita msaada, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa. Hakusema kumbe ulinidhamiria vibaya nikakufukia umo umo. Mtume hakufanya hivyo. Wallahi, tupo leo baadhi yetu, tukio kama hili likimtokea miongoni mwetu, angemfukia wakati ule ule kwa hasira na chuki tulizo nazo. Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa na bwana mmoja anamkera mno, kila siku hakosi jambo lazima amkere Ibn Taymiyyah. Yule bwana akafariki. Mtu mmoja ambaye alikuwa akijua kero za yule bwana kwa Ibn Taymiyyah akawahi haraka kwa Ibn Taymiyyah kumbashiria kwamba yule bwana alokuwa akikukera ashafariki. Ibn Taymiyyah akamwambia, hapana, usifurahi kwa kufariki mtu ambaye alikuwa ananifanyia hayo ambayo alikuwa akifanyia. Muombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wala usifurahi. Sisi tutapatwa na baadhi ya mambo, wallahi, baadhi ya watu wakafurahi, afadhali limempata hivi, anaringa mno, anajidai mno, anajiona.